Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi Almutalaatu As-Saudiya Aljuzu Alawwal. Leo tupo katika darsa nambari 18. Kichwa cha habari cha darsa yetu kinasema Athalabu, mbweha, walanzu, na mbuzi. Sakata thalabun fi bi'rin, alianguka mbweha kisimani, alianguka mbweha katika kisima. Walam yastati' alkhuruja, na wala hajaweza kutoka, minha, kutoka humo kisimani. Famarrat bihi anzun, akapita kwake yeye mbuzi. Fadaaha thalab, akamwita yeye mbweha, litashraba min almai safi albarid, ili yanywe katika maji safi ya baridi. Litashraba, ili yanywe, min almai safi, katika maji safi, albaridi, yaliyo ya baridi ya baridi. Fasaddaqat qawlahu, akaisadikisha kauli yake. Wanazalat, na akatelemka, litashraba, ili yanywe. Fawathaba thalabu, akachupa mbweha, fauqa katifaiha, juu ya mabega yake. Wa kharaja min albiri bihilatihi, na akatoka katika kisima kwa mbinu yake. Amma alanzu, ama mbuzi, fabaqiyat fil bi'r, akabaki katika kisima, wahdaha, peke yake. Fadhahika thalab, akacheka mbweha. Waqala laha, na amemwambia yeye, kana min alwajibi alayka, ilikuwa ni katika wajibu juu yako. Kana min alwajibi alayki, ilikuwa ni katika wajibu juu yako, antufakiri, kufikiria, fi suud, katika kupanda, kabla nuzul, kabla ya kutelemka. Wewe usifikirie kutelemka, kutelemka unaporomoka. Je, kupanda vipi unaweza? Muhadathatun, mazungumzo yamekuja kama vile maswali tu. Limadha daa athalab alanza, kwa nini alimuita mbweha mbuzi? Madha faala ba'da nuzuliha ilayhi, amefanya nini baada ya kutelemka kwake humo, maana humo kisimani. Madha qala laha, amesema kumwambia nini yeye, baada khurujihi min albi'r, baada ya kutoka kwake kisimani. Bimaana mbweha amesema kumwambia nini mbuzi baada ya kutoka kwake kisimani, yani kama vile sehemu ya maswali. Darsa nambari 19, alwaladu, mtoto, wasayaratu, na gari. Alwaladu, mtoto, wasayaratu, na gari. Taraka saiqun, aliacha dereva, sayaratahu, gari yake. Taraka saiqun sayaratahu fi tariq, aliacha dereva gari yake njiani. Wadakhala manzilahu, na akaingia nyumbani kwake. Famarra waladun bisayara, akapita mtoto kwa ile gari. Fafataha babaha, akafungua mlango wake. Wajalasa, na akakaa, fi mahali sawaq, katika sehemu ya kuendeshea. Raa miftahan, aliuona wakauona ufunguo, fi sayara, katika gari. Falaiba bihi, akaichezelea funguo hiyo. Fataharakat sayara, ikatikisika ile gari. Sarakha alwaladu, amepiga kelele mtoto, liannahu, kwa sababu hakika yeye, la yaarif, ajui au afahamu, an yasuqa sayara, kuendesha gari. Sarakha alwaladu, amepiga kelele yule mtoto, liannahu, sababu hakika yeye, la yaarifu an yasuqa sayara, ajui kuendesha gari. Mashat sayaratu, ikaenda gari, ila amudin, katika nguzo. Fastadamat bihi, kagonga katika nguzo hiyo. Watakassarat, na ikavunjika. Watakassarat, na ikavunjika vunjika. Ijtamaa nnasu, wamekusanyika watu, haula sayarati almukassara, pembezoni mwa ile gari iliyovunjika vunjika. Haula asayarati almukassara, pembezoni mwa ile gari iliyovunjwa vunjwa au iliyovunjika vunjika. Fa akhraju alwalada, wakamtoa mtoto. Wadamu, na damu, yasilu, inachilizika, min rasihi, kutoka kichwani mwake.
Wa hakadha, na kama hivi, nala jazaahu, wamepata malipo yake. Fala talab, usichezelee. Fala talab fi shay'in, usichezelee au usicheze katika kitu ambacho la taarifu wa ukifahamu. Fala talabu fi shay'in, usicheze katika kitu ambacho la taarifu wa ukifahamu. La talab fi ashyai ghairik, usichezelee vitu vya mwenzio. La talab fi ashyai ghairik, usichezelee katika vitu vya mwenzio. Naam, insha Allah taala tutaishi hapa, tutakuja kuendelea darasa ijayo. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.